Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu katika Suratul Hujurat, na wafasiri wa Qur'an wanasema kwamba ni ukweli kwamba hii sura ni lazima itwe kwamba Suratul Akhlaq. Ni namna gani inakuambia, inaamrisha mimi na wewe uamiliane na kiongozi wako, uamiliane na mtume wako, uamiliane na imamu wako, uamiliane na mwalimu wako, uamiliane na mzazi wako, uamiliane na mtu ambaye amekuzidi umri. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi ambao mmeamini, la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasulihi, msimtangulie Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa jambo lolote lile. Wattaqullaha inna Allaha sami'un alim, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mjuzi zaidi, ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi zaidi. Sababu nuzulu ni nini? Sababu ya kushuka hii aya ni nini? Mtume sallallahu alayhi wa ali alipotaka kuelekea Khaibar, sote tunasoma historia vita vya Khaibar vilikuwaje. Mtume alitaka kuacha na kuainisha mtu ambaye atakaa sehemu yake kwa niaba yake. Mtume akiondoka kwenda vitani, nyuma lazima ainishe mtu ambaye atakaa nafasi yake, yani khalifata lahu. Mtume kabla hajasema, lakini Umar shakhsan akhar, Umar bin Khattab akampointi mtu mwingine, akatoa maoni kwamba fulani awe ndiyo kiongozi. Ikashuka aya, enyi ambao mmeamini, msimtangulie Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa jambo lolote lile. Subirini, muwe na subira, muwe na uvumilivu. Atakalolisema mtume wa Mwenyezi Mungu ndiyo hilo. Lakini si kana kwamba kama masahaba wale ambao wako karibu naye kwamba wamezuiliwa kushauriana naye, la. Lakini katika jambo ambalo mtume sallallahu alayhi wa ali anatakiwa kulitolea neno, kulitolea amri, ni yeye peke yake, lazima tusubiri. Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, enyi ambao mmeamini, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya mtume wenu, wala tajharu lahu, na wala msipige ukelele, msinyanyue sauti, msilete sauti za juu, kajahri ba'dhikum li ba'd, kama vile mnavyotoleana baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Hii ni katika kabila Bani Tamim, walienda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanamtaka wamtolee mtume ufahari, wajifakharishe kwa mtume kutokana na kabila lao kwamba liko ni la hali ya juu, wana wasomi, wana kadha, kwamba wenyewe ni watu wa juu. Na mtume vile vile wanamtaka mtume naye alete ushahidi, ajifakharishe na ule utume wake na elimu yake na sehemu yake katika jamii. Wakasema kwamba ya Muhammad ukhruju alaina, ewe Muhammad. Wajamwita mtume kwamba ewe Muhammad, ni kama vile jamaa yao tu, mtu wa kawaida. Ewe Muhammad, toka juu yetu, tuje tushindane, tujifaharishe kabila letu na ninyi. Ukhruju ilaina, ewe Muhammad, toka kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuonesha heshima kwamba huyu mtume si kama ninyi vile vile, huyu ni kiongozi ambaye ni mwenye heshima, sio unaenda nyumbani kwake unamuita dirishani. Na katika hii aya anasema na wale ambao wanakuita nyuma ya vyumba, nyuma ya madirisha, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawatumii akili. Kwa hiyo ukuonesha kwamba heshima, unaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazima uwe na heshima, ugonge mlango, usinyanyue sauti, kwamba kumuita kwa jina lake, kumtangulia.
Sasa hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofundisha masahaba wafuasi wa Mtume juu ya kumheshimu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile kuwaheshimu waliokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile kumheshimu wale ambao wamehifadhi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwao ndio ikawa ndio dini ya Mwenyezi Mungu ikawa ni salama. Na katika zama zetu bil akhas, na wala tuogopi kuwataja marajii wetu watukufu, ndio ambao wameshikilia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam. Leo hii wa magharibi wanahangaika usiku na mchana kuleta porojo katika madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam, wanapandikiza kila aina ya uchafu ya mbegu kuileta katika mujtamaa wa Kishia, mujtamaa wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam. Alimuhimu kwamba kuamsha dhajja na ukelele kwamba ili pasiweze pakatulia, na wakibomoa. Ndio maana tutaona kwamba kauli nyingi zinaenda katika viongozi wetu hawa ambao ni maraji, wamefika katika level, daraja ya juu ya elimu na ijtihadi. Ndio maana kwamba wana uwezo wa kuisoma Qur'ani tukufu na vile vile wana uwezo wa kusoma riwaya za Ahlul Bait alayhimus salam na Mtume, na kisha kuzinyambua na kutoka na hukumu ambayo ile hukumu inanisaidia mimi na wewe. Leo hii tuna masail alislam, masala ya Kiislamu. Kwa kila maraja na masala yake ya kifiqhi, fatwa za kifiqhia. Leo hii mimi naona neno nafungua, unakuta kwamba kutokana na riwaya fulani ameshakulainishia kwamba vitenguzi vya hudhu ni hivi, vitenguzi vya saumu ni hivi, hukumu za kifamilia ziko hivi, namna gani uwe, namna gani, kila hukumu ameshazitengeneza tena na kitabu. Kazi yetu ni kusoma na kuelewa na kufanyia kazi. Leo hawa ambao wameshikilia amana ya Imamu al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, leo wa magharibi ndio wanaingia katika mujtama na wanapiga vita. Utaambiwa leo hawa maraji hawana chochote, kazi yao ni kukahauza, hawajui dunia inaendaje. Hawa hawana chochote, kazi yao ni kula khumsi za wananchi wanaotoa khumsi. Yote haya hawajafanya, hawajatoa katika mifuko yao, bali wamesoma Qur'an. Ndio maana hata vijana ambao wanasoma hauza, kuna marhala unafikia inaitwa marhalatul ijtihadi. Ukishafikia hiyo marhala ijtihadi unaweza kujiongoza mwenyewe, na vile vile unaweza katoa fatwa na watu wakakufuata. Kwa hiyo sio masala basitwa. Leo hii viongozi wetu hawa kama hazijatoka sauti na zikakemewa hizi sauti ambazo zinawafedhehesha na zinawaangusha hawa viongozi, bila shaka huyu adui al-adu ladud ambao tunamsikia leo usiku na mchana, na ndio amesababisha majanga yote hapa duniani, kwamba akishaangusha hawa maraje hakuna kitu kingine tena kingine katika mujtama wa Kiislamu. Kila moja atachomoza. Ndio maana tunaletewa hata maraji feki. Anatoka katika umma, anatoka katika saha kwamba mimi ni kiongozi, kwamba ni marji fulani na ninatoa fatwa fulani, lakini ukweli kwamba ukiangalia historia yake hata hauzajaingia, na hata kama ameingia, lakini kuna mkono ambao umepandikiza miaka nenda ruti. Na jamaa wa magharibi kwamba hawasahau ajenda yao. Mnatengeneza bomu ninyi wenyewe, mnamlikuza, mnalitunza, mwisho wa siku nakuja kujilipukia. Ndio maana hata hawa viongozi wetu ambao wapo ni masadiki ya hii aya ya ayuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujifaharishe kwamba tuna viongozi ambao wamefikia katika marhalatul ijtihadi, ambao wanaweza wakainyambua Qur'an na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali kulingana na zama ambazo tuko nazo, Na kisha wakazitolea fatwa na watu wakawa ni kitu kimoja. Angalieni katika vilivyotokea, mfano Iraqi, Marji'u Dini al-Ala Sistani alipotoa hukumu kwamba ni kitu gani kifanyike, hakuna hata moja aliyerudi nyuma. Ikaitwa kwamba ile hashdu sha'bin, yule adui akapigwa na Iraq ikarudi katika hali ya kawaida. Ni nani? Ni kwa nini? Ni kwa sababu huyu kiongozi ni kiongozi wa kiroho, ameona haya maono. Sio kila mmoja anaweza akatoa fatwa, lazima awe amefika katika hiyo marhala ijtihadi. Kwa hiyo tukiona katika mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya watu kwamba wanaelekeza silaha na mishale na mikuki juu ya hawa viongozi, ni lazima watu wajiulize mara mbili, ni kwa nini? Kwa nini siwe jana, juzi na jana, kwa nini iwe ni leo? Kwa hiyo tukiwa namna hiyo tutatambua kwamba hata yalimfika Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale Banu Tamim walikuja kwa Bwana Mtume wanataka kujifakharisha na kumwambia toka ewe Muhammad tuweze kujifakharisha, na Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba la tuqaddimu baina yaday Ilahi wa rasul, na wala msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii vile vile inaenda hata kwa mwalimu wako, kwa shekhe wako, inaenda kwa mwalimu wako, inaenda kwa mzazi wako vile vile. Namna gani kwamba tukienda haya malezi, kutotangulia jambo ambalo sio lazima utangulie, utakuwa kwamba sisi tumekuwa ni kitu na njia yetu ni moja ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma Ali Muhammad kafdhal ma barakta wa tarhamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu, bado naendelea kuhusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni ninyi juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, haya tuliyazungumza ni mambo ambayo ni yapo, na lau kwamba tusipozinduka na tukaghafilika tutakuwa katika hali mbaya sana. Lazima tuwe na msingi imara katika madhehebu yetu, tuwe na msingi imara katika viongozi wetu, tuwe na msingi imara katika yale ambayo tunayafanya. Na ni kweli usiofichika ni kwamba ulimwengu umekuwa ni maftuha, kila mmoja anaweza akasema jambo lake lolote lile. Na kama tunavyojua kwamba sayansi na teknolojia imesonga mbele, kila mmoja ameingia chuoni, hajaingia chuoni, anaweza akafanya anavyofanya, naye akajifanya kwamba anajua hilo jambo. Lakini ukweli kwamba ni yule mtu ambaye amekunja miguu na akakaa darasani na akasoma kidogo, afadhali anaweza akajua kwamba ni wapi ametoka, yuko wapi na anaelekea wapi. Lakini wengi tunajikuta kwamba elimu ndio ni elimu, tunaipokea, lakini chanzo chake ni nini, ilikuwa ni nini, hatujui. Baada ya hapo nafanya, mwisho wa siku najuta kwamba lau ningefanya hivi isingetokea namna hii. Kwa hiyo turejee katika vile vile riwaya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyosisitiza kwamba inni tarikum fikum thaqalain, hakika mimi nimewachieni vizito viwili, ma in tamasaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, kwamba mkishikamana navyo hamtapotea baada yangu milele. Na tusisahau kwamba si kana kwamba ukishikamana na Qur'ani na ukishikamana na Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba hata ukawadharau wale ambao wamekuja kuandika hadithi za Bwana Mtume, wamekuja kufundisha hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana hata wale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaita kwamba ni warathatul anbiya, ni warithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu wapo ambao sio maasumin, lakini wamefikia daraja ya juu sana katika elimu, wamefikia katika daraja ya juu sana katika uchamungu. Watu kama wale si wa kuwapuzia vile vile, lazima na sisi tuwaige wao Ili kwa sababu wao vile vile ni taa ambayo inatuunganisha na maimamu, na hao hao maimamu wanatuunganisha na Bwana Mtume, na Bwana Mtume anatuunganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusije kuwa na fikira kwamba mimi na wewe kila mmoja anaweza kujua Qur'ani na akaijua jinsi ilivyo, au kujua riwaya Bwana Mtume yeyote yule, la, bali kuna watu ambao ni abwabul ilmi, milango ya elimu ambayo sisi vile vile ndio maana kukawepo na shule, kukawepo na vyuo. Kwa nini watu wanaenda vyuoni? Wanaenda vyuoni kwa ajili ya kusoma riwaya ya Bwana Mtume, kusoma Qur'ani, kusoma ulumul Qur'an, kusoma historia, ili aweze kuchanganua. Baada ya hapo, liyundhiru qaumahum idha raja'u la'allahum yahdharun, ili waweze kuonya jamaa zao pindi wanaporudi kutoka masomoni. Vile vile tulisema toka mwanzo, kumalizia mazungumzo yetu, kwamba siku ya Ijumaa ni siku adhimu, na moja katika kitu ambacho kinazidisha sharaf, kinazidisha utukufu ni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Salatu ala nabi inaondoa unafiki. Salatu ala nabi inaongeza riziki. Salatu ala nabi inaunganisha udugu. Kwa hiyo siku kama Ijumaa, kila wakati ukikumbuka, tujaribu kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wasallu ala amiril mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Wasallu ala siddiqatil kubra Fatimatu Zahra alayha salam. Wasallu ala ummil mu'minin Khadija binti Khuwailid alayha salam. Wasallu ala al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Shahid bi Karbala al-Husayn bin Ali alayhi salam. Wasallu ala al-Imam Zain al-Abidin alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Baqir alayhi salam. Wasallu ala al-Imam as-Sadiq alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Kadhim alayhi salam. Wasallu ala al-Imam ar-Ridha alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Jawad alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Hadi alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Hasan al-Askari alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Mahdi al-Muntazar ajala Allahu ta'ala farajahu al-sharif.
اللهم
صل على محمد وآل محمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.